Mgeni rasmi katika hafla hiyo ni katibu mkuu wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania, Wilfred Kidao.
Na hawa ni partners wa TFF kwenye maendeleo ya mpira wa miguu. Wamekuwa wanafanya programu nyingi ambazo mwisho wa siku zina impact kubwa kwenye mpira wetu. Leo timu yao ya under 15 ya wasichana ilikuwa inacheza fainali ya mashindano maalum ambayo yaliendeshwa na TFF. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli amewekeza kwa kiwango kikubwa, na sisi tunaamini kwamba ukipata watu wengi wa namna hii maana yake tutafika sehemu. Wenzetu walioendelea wamekuwa wanawekeza nguvu zao nyingi sana kwenye mashindano mashuleni, kwa sababu tunaamini huko ndo kwenye umri sahihi wa ku invest, kwa sababu tunasema mpira wa miguu hauna shortcut, kwamba kama hauta invest kwenye grassroots maana yake hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo sisi TFF, kama wasimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu, tunapoona watu ambao wanawekeza kuanzia chini hususan mashuleni, ni wajibu wetu mkubwa kuhakikisha kwamba tunawapa support ya kutosha, na ndio maana leo unaniona niko hapa kwamba nilikuwa Arusha, lakini aliponiambia kwamba ana kitu kikubwa cha namna hii, ni jambo kubwa. Lakini vile vile nitoe tulai kwamba watu wengi ambao wanamiliki mashule mbalimbali pamoja na serikali, ni muhimu tuwekeze nguvu zetu nyingi mashuleni ambapo tutapata vijana kwenye umri sahihi.
Mnawalinda vipi wawekezaji kama hawa dhidi ya wachezaji wao? Unakuta na mchezaji kijana lakini akishaonyesha makucha yake yule mchezaji, baadaye timu nyingine zinamhitaji na mmiliki wa yule ama aliyemibua kipaji yule kijana hanufaiki chochote.
Ni vizuri kwamba umeuliza kitu hicho, na TFF tayari tumesha tengeneza document kwa maana ya pathway ya wachezaji, na miongoni mwa vitu ambavyo tumeviwekea msisitizo ni players passport. Tunaamini kwamba hii ni muhimu sana kwa wawekezaji kama hawa ambao wametumia rasilimali zao, wangeweza kufanyia vitu vingine, lakini wakaamua kuwekeza kwenye mpira wa miguu. Kwa mwisho wa siku na wao ni vyema zikaja kuwalipa. Kwa hiyo tumeweka nguvu hizo kwamba mifumo yetu itahakikisha kwamba mchezaji anapofikisha miaka 12 anayecheza mpira popote pale Tanzania basi awe amesajiliwa na kuanza kuwa na passport ya kwake. Hii itasaidia kwamba pale ambapo mchezaji atakuwa amefanya vizuri na kuuzwa kama Mbwana Samatta, basi kwa maana ya kituo na yeye binafsi watanufaika kwa maana ya kupata training compensation na vile vile kuna solidarity contribution. Ni vitu ambavyo tumeweka mkazo mkubwa kwamba wamiliki kama hawa pale ambapo wachezaji watakuwa wamesajiliwa na timu nyingine basi waweze kunufaika kwa kile ambacho wamewekeza. Na huo ndio utaratibu wa dunia nzima. Inawezekana sisi tulichelewa, lakini kuchelewa haimaanishi muache kufanya, na kwa sababu tumeamua kutransform mpira wa miguu wa nchi hii kwenda kwenye weledi, basi ni mambo ya msingi ambayo tunaweka, na tunaamini kwamba mwisho wa siku yatakuwa kama motivation kwa watu wengi kuweza kuwekeza nguvu zao kwenye mpira wa miguu, kwa sababu mwisho wa siku watanufaika na kile ambacho wamewekeza.
Hapa tuko Fountain Gate Arena. Nini wanapaswa kurekebisha ama kutengeneza uwanja huu ili ukidhi wao kutumia kama uwanja wao wa nyumbani kwenye ligi daraja la kwanza?
Kwanza niwapongeze kwamba sisi tunasema kwenye strategic plan ya TFF kwamba miundombinu ni moja vipaumbele vya shirikisho. Kwa hiyo unapoona kwamba watu binafsi na taasisi za watu binafsi zinapokuwa na miundombinu kama hii ni jambo kubwa na ni jambo la kuwapongeza. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo zipo au mapungufu yaliyopo zinarekebishwa na viwanja vyao viweze kutumika kwa mashindano mbalimbali. Kwa hiyo ninaamini kwamba Club Licensing Committee itakuja hapa na kuangalia maeneo ambayo wanapaswa kuyarekebisha ili uwanja uweze kutumika. Mimi mwenyewe nilipita hapa nafikiri kama miezi minne mitano iliyopita, na mmoja ya maeneo ambayo niliwashauri ni eneo la dressing room. Unaweza kuona dressing room zao ni moja ya dressing room ambazo zina ubora kuliko dressing room za viwanja vingi ambavyo tunavyo nchini. Kwa hiyo tumpongeze kwa hilo, lakini niwahakikishie tu kwamba kamati ambayo inahusika na jambo hili itapokuja basi watatoa mapendekezo ni mambo gani ambayo wakiyafanyia kazi basi uwanja huu utaweza kutumika kwa mashindano kwa maana ya ligi daraja la kwanza na mashindano mengine. Ikumbukwe tu 4 weeks ago tulikuwa hapa na mashindano ya ligi daraja la kwanza ya wanawake.
Na kiwanja kwa kweli kilikuwa kwenye hali nzuri sana. Naamini changamoto za kuchezewa mfululizo na mambo mengineyo yanaweza akawa yameathiri kwa namna moja au nyingine ubora wa pichi ambayo iko hapa mbele yetu. Lakini naamini sisi TFF tumekuwa tunasapoti masuala ya kitaalamu kwenye viwanja, na mdau kama huyu ambaye sisi tumekuwa tunafanya naye kazi kwa karibu, ni wajibu wetu na sisi kumtumia wataalamu wetu ili waje waweze kusapoti ili uwanja huu uweze kutumika kwenye mashindano yetu kwa siku chache zijazo.
Yote kwa yote, katibu, tarehe 9 ya mwezi wa 10 kwa maana wiki ijayo ligi daraja ya kwanza rasmi inaanza. Mipango ikoje? Malalamiko yamekuwa mengi kwa FDL. Naamini msimu huu mmekuja na mikakati zaidi ya kupunguza ama kuondoa kabisa malalamiko hayo.
Ya kwanza niseme kwamba kadri miaka inavyokwenda zile changamoto kwenye FDL zinazidi kupungua. Huko nyuma ilikuwa ni ndoto mtu akaenda ugenini na akaweza akashinda, lakini unaweza kuona ligi daraja la kwanza iliyopita timu zilikuwa zinashinda ugenini na hata mechi za nyumbani zilikuwa ni zina changamoto kubwa. Uliweza kuona kwamba kulikuwa kuna maboresho makubwa kwa maana ya upande wa waamuzi, pamoja na kwamba bado kulikuwa kuna changamoto kwenye mechi kadhaa. Kwa hilo ni jambo ambalo tuliliangalia kwa mapana na marefu. Kwa mwaka huu tumejipanga, unaweza kuona jinsi ambavyo tupo serious wakati tunatafuta wadhamini TFF yenyewe imeweza kutoa milioni 5 kwa kila timu, na kwamba sio ndo tumeishi hapo, kwamba kadri ambavyo uwezo utakuwa unaruhusu tutaendelea kusaidia hizi timu zetu za daraja la kwanza, kwa sababu tunaamini kwamba unapokuwa na ligi bora daraja la kwanza, maana yake unatengeneza kuwa na ligi bora kwenye ligi kuu, kwa sababu ni ligi ambazo kila moja inamtegemea mwenzake. Kwa ni jambo kubwa na bodi ya ligi na TFF tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba tunapata wadhamini, lakini la pili ni kuhakikisha kwamba inawezekana isiwe ni mechi za mwanzoni, lakini tunahakikisha kwamba baadhi ya mechi za ligi daraja la kwanza zitaweza kuonyeshwa live. TFF TV tumejipanga na watu wengine wote ambao wanaweza wakaonyesha hizi mechi live, tutawaruhusu waonyeshe, kwa sababu mwisho wa siku tunataka kuifanya ligi hii iweze kupata wadhamini. Kwa hiyo pale ambapo itakuwa inaonyeshwa live by wadhamini watakuwa na uhakika kwamba wakisapoti timu kama Fountain Gate Academy, mwisho wa siku watapata mileage, kitu ambacho ni kikubwa kwa maana ya partnership kwenye ligi. Kwa hiyo ni mambo ambayo tuliangalia. Lakini jambo jingine ni eneo la waamuzi ambalo nimeliongelea. Unaweza ukaona kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu tumekuwa na kozi yenye mafanikio makubwa kwa waamuzi wa ligi daraja la kwanza ambao walikuwa wanaonolewa na wakufunzi wetu wanaotambulika na CAF na FIFA. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tumejiandaa vizuri kwenye eneo hilo ambalo naamini kwamba litaboresha kwa kiwango kikubwa kwa maana ya thamani yenyewe ya ligi. Pale mtu anapokuwa amejiandaa vizuri akienda kucheza na anashinda ni jambo kubwa, na ndio maana tunataka tupate timu nyingi ambazo zinaweza zikajiandaa vizuri kama ambavyo leo tuko hapa kwenye Fountain Gate Academy. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni moja ya ligi ambayo mwaka huu itakuwa ina msisimuko mkubwa. Unaweza ukaona kwamba timu kama Mbao, Alliance, Singida United na zenyewe zinacheza ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tutegemee tutakuwa tuna ligi ambayo itakuwa ina msisimuko, lakini kwa maana ya ubora. Lakini kingine ambacho unaweza ukaona kwamba ni tofauti na ligi nyingine ambazo zimepita, kuonyesha seriousness ya brand ambayo tunayo hii kwa maana ya ligi daraja la kwanza ni viwanja. Unaweza ukaona siku za karibuni bodi ya ligi imekuwa inaviandikia vilabu, lakini vile vile na kutoa press release kuonyesha kwamba tunataka ligi yetu daraja la kwanza ichezewe kwenye viwanja vyenye ubora kama ambavyo tunafanya kwenye ligi kuu ya Vodacom, vile vile ndivyo ambavyo tutafanya kwenye ligi daraja la kwanza. Tunaamini kwamba tukipata viwanja vyenye ubora tutaweza tukaona hata quality players ambao wapo kwenye ligi daraja la kwanza. Unaweza ukaona leo aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Fountain Gate Academy ni quality players kutoka timu mbalimbali. Naamini Alliance wanao, Mbao wanao na Africa Lions tuliona mechi zao za kirafiki. Kwa hiyo unaweza kuona daraja la kwanza angalau tuna wachezaji ambao wenye ubora tofauti na miaka mingi ambayo iliyopita. Kwa hiyo ni muhimu sasa ule ubora wao tuone wakicheza kwenye pichi nzuri. Kwa hiyo hatutakuwa na utani kwenye jambo hili tofauti na miaka ya nyuma. Kwa hiyo tutegemee viwanja ambavyo havina ubora havitapata nafasi ya kuhost hizi mechi za ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ni moja ya mabadiliko ambayo bodi ya ligi wakishirikiana na TFF wameamua kuyafanyia kazi kuonyesha thamani halisi ya mpira wetu.